Kwanza muhtasari wake. Viongozi wa jumuiya ya kujihamia NATO na Umoja wa Ulaya wameahidi kuongeza ushirikiano kati ya taasisi hizo mbili katika tamko la pamoja lililosainiwa hii leo. Shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limesema adhabu ya kifo imekuwa ikitumiwa na serikali ya Iran ili kuleta hofu kwa wananchi na kuukandamiza upinzani. Na shirika la afya duniani litakutana Januari 27 kuangazia iwapo janga la COVID-19 bado ni hali ya dharura ya kimataifa. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa jumuiya ya kujihamia NATO na Umoja wa Ulaya wameahidi kuongeza ushirikiano kati ya taasisi hizo mbili katika tamko la pamoja lililosainiwa leo mjini Brussels. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema ushirikiano ni muhimu zaidi kuliko hapo awali. Kauli hiyo ameitoa baada ya kusaini tamko hilo pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel. Stoltenberg amesema utawala wa Urusi unaitaka Ulaya tofauti na unataka kuwatawala jirani zake na inaiona demokrasia na uhuru kama kitisho.
This will have long-lasting consequences for our security.
Hili litakuwa na madhara ya muda mrefu kwa usalama wetu.
So we must continue to strengthen the vital transatlantic bond with NATO.
Kwa hivyo tunapaswa kuendelea kuimarisha ushirikiano kati ya NATO na Umoja wa Ulaya na lazima tuimarishe zaidi msaada wetu kwa Ukraine.
We must continue to strengthen the partnership between NATO and the European Union. And we must further strengthen our support to Ukraine.
Tamko hilo la ushirikiano kati ya NATO na Umoja wa Ulaya ni jaribio jipya la kuimarisha juhudi za ushirikiano ili kulinda miundombinu muhimu. Taasisi hizo mbili pia zinalenga kushirikiana katika kushughulikia athari za mabadiliko ya tabia nchi, uingiliaji wa kigeni na upotoshaji wa taarifa. Geneva. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema adhabu ya kifo imekuwa ikitumiwa na serikali ya Iran ili kuleta hofu kwa wananchi na kuukandamiza upinzani. Turk amesema leo kuwa Iran inawaadhibu watu na wanaotekeleza haki zao za kimsingi kama vile kushiriki katika maandamano kwa kuwahukumu adhabu ya kifo. Suala hilo ni sawa na mauaji yanayoidhinishwa na serikali. Siku ya Jumamosi, serikali ya Iran iliwanyonga wanaume wawili kwa madai ya kumuua afisa wa vikosi vya usalama wakati wa maandamano ya umma nchini humo. Tangu wakati huo, wengi wamehukumiwa adhabu ya kifo. Taarifa ya shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa imeeleza kuwa wamepokea taarifa inayoeleza kuwa watu wengine wawili waliohukumiwa kunyongwa adhabu zao zitatekelezwa hivi karibuni.